Kile na kioo kinatuonyesha jedwali lilivyo. Twende tukaangalie msimamo wa kundi ba. Uingereza anaongoza England akiwa na alama 7. Katika mechi ya kwanza utakumbuka alimtitiga Iran magoli 6 akapata alama 3. Mechi ya pili alikwenda kupata sare, alafu na mechi hii ya tatu wakapata ushindi. Kwa hivyo wanaongoza kundi lile, na Marekani katika nafasi ya pili wakiwa na alama 5, nao walipata sare 2 na ushindi 1. Alafu Iran wameaga mashindano, walijaribu kweli kweli na kocha wao Carlos Queiroz, lakini mwisho wa siku asiye na bahati habahatishi, wameaga mashindano hayo. Na Wales nao miaka 64 mara mwisho kuingia kombe la dunia wamefika Qatar, lakini ikawa tena walikwenda kama kutwanga maji katika kinu, mambo yalikuwa magumu kwao na wakaaga mashindano hayo. Inasemekana baadhi ya wachezaji wao kama kina Gareth Bale wamezeeka, lakini hata hivyo wameaga mashindano, na amesema Gareth Bale hatatangaza kustaafu katika timu hiyo. Mimi hivi sasa na kikosi hapa, kwa sababu utamu wa mpira pia ni baadhi ya mashabiki, tuzungumze nao, wachanganuzi watuambie mawili matatu kuhusiana na msisimko.